Hivi mume wangu, umeondoka hapa asubuhi, hujaacha chochote hapa nyumbani. Sasa vipi umerudi hivi hivi leo? Haya maisha haya jamani, yataisha lini?
Mke wangu, haya maisha ili yaweze kubadilika yanahitaji uvumilivu, ustahimilivu, heshima na matumaini.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie mimi mja wako. Maisha yataisha lini? Mimi ninamkuta pada mkungwe.
Vipi?
Ndugu yangu nimetokea mbali kuzitafuta hizi dagaa. Wana mapiusi. Mambo ya dagaa tu.
Ah, sasa hizi dagaa zenyewe mapusi leo kwa bwana dagaa nzuri.
Unajua? Eh? Da.
Zile ulikuwa unaleteaga zile zina michanga bwana.
Zile nilikuwa naenda kuchukua kule Malamba.
Sio nzuri. Eh, mapusi leo katoa kitu kizuri sana.
Kitu yani hichi kidagaa hichi kikitiwa nyanya chungu, bamia na kiazi mbatata kidogo.
Eh. Eh.
Wewe nyama ikasome.
We, nataka tuongezee kidogo na mchicha. Naona wale watoto wakija bila mchicha pembeni hawatakula vizuri chakula.
Alafu mume ndo anapenda vitu kama hivi. Baba wanangu jamani.
Maba wanangu. Mmechafuka. Eh, jamani, kweli sasa hivi naona kweli njaa zinawauma.
Mnacheza wapi siku hizi? Maana hapa pote nimewatafuta muonekani hapa. Watoto wenyewe siku hizi mnazurura.
Nenda kuchezea wapi mwanangu? Wapi wana michanga hii?
Mkwangu, kulikoni tena mnazozana na mmeo?
Madori, chakula kiko ndani, nendeni mkale na mdogo wako sawa?
Chakula sasa hivi. Haya wanangu, nendeni mkale.
Msimalize mboga huko.
Maana wewe karibu unakombaga mboga taratibu.
Na mkimaliza kula mkoge mpumzike.
Eh, nakwambia kwa kweli kila siku tunavyowaambia.
Watoto hawalali hawa mchana jamani. Wanazurura jua kali lote hili.
Ngoja nikwambie kitu. Nisikilize binti yangu, maumivu unayopata sasa ni zaidi kwamba unachukizwa na haya maisha, kwa sababu matatizo na mafanikio ameumba Mwenyezi Mungu. Lakini usisahau kwamba kwenye haya maisha kuna pande mbili.
Unajua watoto sasa hivi wanatakiwa waende shule.
Ni kweli muda wao ushafika sasa hivi. Lakini sasa inabidi tumwambie mume wetu ada, maana watoto hawa wakienda shule lazima walipiwe ada ndio waingie shule.
Ni kweli, lakini wetu sasa hivi unajua hali imekuwa ngumu. Ila sisi tusiwe mizigo sasa kwa mume wetu, kwani sisi tujiongeze.
Hivyo inapofika siku ya huzuni usihuzunike, na inapofika siku ya furaha usijivune,
Tukimtegemea sana mume, mambo yetu mengine yatakuwa yani mambo yatakuwa mzigo kwetu. Umeelewa?
Unaona hilo eh?
Mm.
Kweli mimi nishabuni biashara ya kufanya hapa, cha msingi kwenda Ilala kuchukua vitunguu.
Ehe. Mhm.
Vitunguu sasa hivi dili, vitunguu havionekani sasa hivi, tunavipeki kwenye mifuko ile milaini ile, tunazungusha 500 500.
Ah, fo umeongea kweli kidogo, ile biashara hiyo nzuri kwa ajili watu wengi, kwa ajili ni kitu cha kula hichi, itakuwa yani kitatusaidia sana.
Sasa kumbe
Na sasa mume wetu tutamwambieje?
eh, we yule namuweza, yaani nikimwambia kitu apingi,
Kama atatuelewa itakuwa vizuri.
apingi kabisa.
kwa sababu matatizo na mafanikio ayaumba Mwenyezi Mungu. Wewe usiumize kichwa sana.
Odi wenyewe. Odi.
Karibu.
Asante wazima.
Wazima.
Wewe nikamaliza kufuta nguo zangu.
Vipi shoga yangu? Mbona kinyonge sasa jamani? Hmm.
Karibu.
Asante, changamka wewe, bado damu mbichi. Unavolala hivyo hata hicho kiumbe kitalala hivyo hivyo. Changamka shoga yangu, maisha yenyewe mafupi. Usitetie huruma.
Vipi kijana? Mbona umekuja hata salamu huna wala nini?
Samahani mzee.
Maana siku ile umelalamika nimekunyima mzigo. Haya, niambie leo una hela nikutolee? Na pambe.
Shoga yangu, sasa hivi nina maisha magumu, nina maisha duni sasa hivi.
Kwa nini tena jamani, we mtoto bado mbichi kiasi hicho?
Acha tu shoga yangu. Mume wangu katoka kaenda kazini, karudi.
Nisikilize kwanza, nisikilize mie dadako. Maisha magumu hata sisi tulitokea huko huko. Sawa mdogo wangu, usihuzunike. Hali ya sasa hivi ni ngumu, hata hao wenye magari wenye nini wenyewe nao wanahangaika hivyo hivyo, wanalalamika maisha magumu. Kwa hiyo jitahidi mdogo wangu, vumilia, usiweke sumu. Unavyokazana kuchukia hivyo, na hata wewe mtoto anajenga sumu. Kwa hiyo unatakiwa ufurahie, umshukuru Mungu. Ipo siku atakuja kukufanyia maisha mazuri. Umesikia mdogo wangu? Usijali, haya ndo maisha.
Vipi kijana? Mbona umekuja hata salamu huna?
Da, mzee. Nisamehe mzee, samahani sana mzee.
Subiri kijana.
Nikwambie kitu. Najua ulikuwa unahitaji kiasi cha pesa lakini
Ndio mzee.
Lakini sasa mambo yenyewe yamekwenda sivyo ndivyo sivyo.
Mimi mwenyewe hapa. Unamuona Twalibu alivyokuwa. Na shemeji yako nilikuwepo hivyo hivyo. Kila nikimwelekeza aelekei, mwisho wa siku akaja kukubali. Kwa hiyo naye mbembeze taratibu taratibu, usiweke huzuni kiasi hicho mdogo wangu.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa.
Nisikie kijana, mimi mwenyewe mambo yangu yamekwenda ndivyo sivyo. Muona wanawake zangu
Sasa
watoto wangu walikuwa wanataka kwenda shule, lakini nimeshindwa kuwapeleka shule sababu ya mambo ndio sivyo. Ila sababu kijana
Ngoja niende huko kwa mama nani nimpelekee vijora, maana ananisumbua hatari.
Ah, haya shoga yangu, karibu.
Ufurahie maisha ndo haya haya, usiwe kinyonge.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa.
Haya, ndo hivyo shoga yangu. Kuwa na furaha, kija shemeji umchangamkie, sio unatiatia huruma, utamtesa mtoto.
Sawa sawa shoga yangu, nimekuelewa.
Haya.